Habari za wakati huu mtazamaji wa Bongo Touch, ni wakati mwingine tena tumekutana ili niweze kukusogezea wewe mastori ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii na yanazidi kufanya vizuri, ikiwa Bongo Touch ni channel yako na ni ya kwetu sote, ambapo tunazidi kuhakikisha kwamba mastori yote ambayo yanaendelea na habari zote ambazo zinatufikia tu hivyo punde unaweza kuzipata kupitia Bongo Touch. Na stori ya leo ambayo nimekusogezea mezani, tunamzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, ambapo alishindwa kuzuia hisia zake na kuonyesha ni jinsi gani kabisa ya kwamba mafahali wawili katika zizi moja hawakai. Aliweza kuulizwa swali linalomhusu yeye na mwanadada Tanasha Donna, na swali lile alivyoweza kutoa jibu likadhihirisha kabisa misemo ya wahenga ama babu zetu na bibi zetu wa zamani walioweza kusema ya kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja, kulingana na swali ambalo aliweza kuulizwa kati ya mahojiano ambayo alifanyiwa na baadhi ya waandishi wa habari ya kwamba je, ukipata nafasi, akaulizwa ukipata nafasi ya kufanya kolabo, unahisi unaweza kufanya kolabo na mwanadada Tanasha Donna? Aliulizwa tu ikitokea anataka kufanya kolabo ama katika mziki wake ambao anaofanya yuko tayari kufanya kolabo na mwanadada Tanasha Donna. Akaweza tu kufunguka kiasi chake ambacho kila mtu aliweza kube surprised, kwa sababu tunavyofahamu Tanasha Donna ni mpenzi wa sasa hivi wa mwanakaka Diamondplatnum, ambaye hivi tu karibuni baada ya miezi fulani ataweza kujaliwa mtoto wa kiume, atakuwa ni mtoto wa tatu wa kiume kwa mwanakaka Diamondplatnum. Na pia mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada pia ambaye ana mtoto wa kiume ambaye aliweza kuzaa na mwanakaka Diamondplatnum. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo lile swali hakulipendelea, na majibu yake aliyotoa ni kwamba tu hakujibu chochote, ikionyesha kwamba hakukataa wala hakukubali, lakini alikataa kujibu lile swali akalitia juu kwa juu. Mafahali wawili wakikaa zizi moja lazima tu watapigana, maana kila mmoja atatakawe ndiye mkubwa wa mwenzie, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba bado kuna kitu katika moyo wa mwanadada Hamisa Mobetto, ingawa hatujui kwa upande wa mwanadada Tanasha ambaye sana hatujaelewa moyo wake ukoje, tofauti na hawa wapenzi ambao waliwahi kuwa na mahusiano na mwanakaka Diamondplatnum, tukimzungumzia Zari na Hamisa Mobetto pia na Wemasepetu. Ukiwafuata sasa hivi ukawauliza hivi, unahisi Zari the Boss Lady anaweza akafanya kolabo na mwanadada Hamisa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo kolabo itakuwa imetisha kinomanoma, alafu itahit sana kama ikiweza kutokea, lakini kwa uhalisia tunavyotambua ni jinsi gani mwanadada Zari alikuwa anamuakia mwanadada Hamisa Mobetto, ni kitendo ambacho hakiwezekani kwa kweli, haitotokea kwamba Zari aweze kufanya tu kolabo na Hamisa Mobetto, licha tu ya mwanakaka Diamondplatnum sasa hivi hawezi fanya naye kolabo. Itakuwaje kwa Hamisa, mwanamke ambaye aliingilia mahusiano yake wakati akiwa na Diamondplatnum akaweza kuzaa na mpenzi wake, wakati Zari akiwa na mahusiano na Diamondplatnum, Hamisa akaweza kuzaa na Diamondplatnum? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo hata swali ambalo aliweza kuulizwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba unaweza kufanya kolabo na Tanasha, akakataa kabisa kulijibu, akalikatia, alafu akasisitizia kabisa akasema kwamba kwa wakati huu hayo si maswali ya kuniuliza. Yani huo wakati ambao yeye alikuwa akaona ni maswali fulani hivyo ambayo yatamtoa out of mood kabisa, ashindwe kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo akajibu kabisa hapana, haiwezekani, yani no comment, no comment, hawezi kujibu hicho kitu na adhani kama ina uwezo wa kutokea kufanya kitu kama hicho. Ndivyo ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kufunguka na kuendelea kuzungumza mengi sana juu ya kwamba mwanadada Tanasha Donna tunamzungumzia anafanya vitu vingi sana kwa mwanakaka yule, lakini uhalisia upo pale kwamba atabaki kuwa mke mwenza, atabaki tu kuwa kati ya wanawake ambao wamewahi kuzaa na mwanakaka Diamondplatnum, kwa sababu Diamondplatnum si mwanaume wa kuoa, ndivyo ilivyo. Na mwanadada Zari pia aliweza kumueleza mwanadada Tanasha ya kwamba Diamondplatnum hawezi kuoa, yani kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anatumia, akimaliza anaweka pembeni.
Hatujui ukweli uko wapi. Yamkini mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kumpata mtu ambaye alikuwa anamhitaji, kwa hiyo anaweza tu akaweza kufunga ndoa ya. Lakini hiyo ndo story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana tu na hivyo ambavyo mwanadada Tanasha anazidi kupata vita ambavyo si vya kawaida, kuanzia mafans ambao hawamkubali sana, maana wapo mafans ambao hawakubali kabisa kapo ya Tanasha na Diamond Platnumz, na pia kwa maex wa Diamond Platnumz pia anazidi kupata pigo, na baadhi ya watu ambao nao pia wanaumia wakiona Tanasha yupo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni jinsi gani tu ya kwamba mahusiano ama kitu kizuri siku zote lazima kiwe na vipingamizi. Alafu hakuna ushindi usiokuwa na mashindano, na lazima upambane ili ufikie ule ushindi ambao unaohitaji. Kwa hiyo kuhusiana tu na swala la mwanadada Tanasha kuonekana kama hatopata support sana kwa Watanzania kwa sababu imekuwa kama kuna obstacle, ama tunaweza tukasema kuna vizuizi ambavyo vinajitokeza juu ya ushirikiano wake ama mwingiliano kati ya yeye na wafuasi wa Diamond Platnumz na pia mafans wengine wadogo wadogo ambao hawajamkubali sana mwanadada yule. Lakini all in all tutajua tu ukweli, kila kitu kinaanza taratibu. Unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa hiyo lazima tu tutajua mwisho wa siku ukweli uko wapi na nini kifanyike. Hiyo ndo story ambayo nimekusogezea. Cha muhimu, sogeza na wewe comment yako, uandike juu ya ile ambalo mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kulizungumzia kwamba kwa sasa hivi hawezi kujibu chochote, eti ana uwezo wa kufanya kolabo na mwanadada Tanasha Donna. Hapana, kiukweli hajajibu, alikataa kabisa na akasema no comment tena kubwa. Alafu akasema kwa wakati ambao ameulizwa lile swali si wakati mzuri, wanaweza wakamuondoa kwenye hali ambayo alikuwa nayo, wakampa stress, yani wakamtoa out of mood kwa sababu alikuwa hategemei maswali kama hayo. Kwa hiyo akakataa kabisa kujibu maswali ambayo aliulizwa. Na tunamfahamu mwanadada Hamisa Mobetto sasa hivi anazidi kukiwakisha sana kinomanoma katika industry ya music, akiwa ni msanii chipukizi kabisa katika tasnia hii ya mziki, na anazidi kufanya vizuri na watu wanazidi kufurahia sana kazi yake. Angusha komenti yako kuhusiana na ushindani huu hapa ambao sasa hivi unaendelea, tuone hivi nani mkali, ni Tanasha Hamisa? Lakini wangefanya collab ingetisha kinomanoma, kwa sababu tungejua nani mkali, nani anajua kuimba. Na tunavyoangalia Tanasha naye anazidi kupigwa maneno ama tunaweza tukasema madongo ya kwamba hajui kuimba, na mwanadada Hamisa Mobetto pia naye anapigwa madongo ya kwamba hajui kuimba, lakini hajakata tamaa, anaendelea. Na Tanasha naye hajakata tamaa, anaendelea. Lakini wangefanya collab ingetisha kinomanoma, kwa sababu hapo ndipo tungepata majibu, ni kweli wanajua kuimba, maana kitu kingehit kinomanoma, alafu ingetisha. Wangekuwa wanafanya vizuri sana na wanazidi kutangaza mziki kiaina yake. Hii ndio Bongo Touch, na kazi ya Bongo Touch ni kukuhabarisha wewe, kukusogezea mastori yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, na pia kukuburudisha na kukuelimisha. Sijui unaanzaje kuondoka hapa kibongobongo na kati ndo sehemu ambayo unapata mastori yote. Alafu Bongo Touch ni ya kwetu sote. Tunawapenda watazamaji wa Bongo Touch na kuwasogezea vitu ambavyo ni moto, vinavyoendelea kutrendi na ambavyo wewe ulikuwa hujavifahamu, tunakusogezea zaidi. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na bye bye.
It's your boy Biz. Natazan. I will fight for you. Yeah, yeah. Only if you need me to. Yeah. You know, see, I got you. Yeah, yeah, yeah. Tell me if you got me too. Tell me if you got me too. Oh. Say me I don't know why, but me never stop thinking about you. Not about you, yeah. 'Cause we got the thing tied up. 'Cause we got the thing tied up now. You know the thing inside us. Baby, 'cause we got the thing tied up. 'Cause we got the thing tied up now. You know the thing inside us. It's your boy Biz.
Hey, I will try for you. Try to make it work for you. You know I be straight up too. Tell me if you want me, Talk this through. I don't know why, but I never stop thinking about you, baby. About you, hey.
Can we get the thing tied up? Can we get the thing tied up?
Can we get the thing tied up?
No, you know the thing inside us.
You know this thing is inside us.
Baby, can we get the thing tied up?
Can we get this thing tied up?
Can we get the thing tied up?
Can we get the thing tied up?
No, you know the thing inside us.
You know this thing is inside us.